Ukisema hear of na hear about tunazungumzia kusikia, lakini unasikia nini? Hem, tujifunze wote hapa. Tunatumia hear of kuzungumzia kusikia kitu ambacho kipo, yani tunazungumzia uwepo wa kitu fulani, yani existence. Kwa mfano ukisema, "Have you heard of Zuchu? She's the best female artist in Tanzania." Hapo umezungumzia uwepo kwamba umesikia kuhusu Zuchu, yeye ndiyo msanii bora wa kike Tanzania. Hapo tumezungumzia uwepo wa Zuchu kuwa ni msanii bora wa kike Tanzania. Lakini ukisema hear about unazungumzia kusikia vitu kama vile matukio, taarifa na habari mbalimbali. Hapa tunatumia hear about. Mfano, have you heard about the crisis in Gaza? It seems like several people died. Ukiongea hivyo unakuwa umezungumzia matukio yanayotokea kule Gaza, kwamba je, umesikia kuhusu Gaza? Umesikia kuhusu mgogoro wa Gaza? Inasemekana kwamba watu kadhaa wamefariki dunia na vitu kama hivyo. Tunga sentensi hapo chini kutumia hear of na hear about. Mimi naitwa Yasini, nitapita kuona grama yako, utakuwa umejifunza kitu. Kumbuka tunajifunza Kiingereza. Slide into someone's DM. Someone hapa anaweza kuwa ni yeyote yule. Slide into my DM, slide into their DM, slide into her DM, slide into his DM, slide into your DM. Kwa hiyo ukiongea hivyo unakuwa una sound vizuri. To slide into someone's DM maana yake ni kumwandikia ujumbe moja kwa moja kwenye message yake, ni kwamba yeye tu ndo atakayepaswa kuona kwa sababu ndo mwenye akaunti. Labda umeenda Facebook profile unamwandikia ujumbe mtu Messenger, moja kwa moja anaona message yeye tu peke yake. Kitendo kile tu tunasema to slide into someone's DM. Au umekuja Instagram umemwandikia mtu ujumbe moja kwa moja kwenye message, direct message, yani DM. Kitendo hicho ndo tunasema to slide into someone's DM. Kwa mfano ukisema I slid into your DM yesterday but you didn't reply to me. Why are you sliding into my DM instead of telling me here in public? Unaona, unaweza kaongea hivyo ukasaundi vizuri. Yes, I don't need to slide into your DM. I have to tell you everything here. Ukiongea hivyo una sound vizuri. Hebu sikiliza sentensi zifuatazo kisha ujifunze kitu. Mfano mtu akisema I have been to Scotland from 1998, na huyo huyo mtu akasema I have been in Scotland since 1998. Wewe unahisi kuna utofauti gani? Ukihisi kwamba ni sawa, basi haraka sana njoo darasani. Sikiliza, tunatumia been to kuzungumzia sehemu ambapo haupo kwa muda huo. Kwa mfano ukisema I have been to Canada from 1927, maana yake kipindi hicho nilikuwepo, lakini sasa hivi sipo huko. Ila ukisema I have been in Canada since 1927, maana yake nipo Canada tangu mwaka huo 1927, maana yake nipo Canada mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumia been in kuzungumzia sehemu ambapo bado upo eneo hilo, alafu unatumia been to kuzungumzia sehemu ambapo haupo eneo hilo, lakini ulikuwepo kipindi kilichopita. Yes. Ukisema hear of na hear about tunazungumzia kusikia, lakini unasikia nini? Hem, tujifunze wote hapa. Tunatumia hear of kuzungumzia kusikia kitu ambacho kipo, yani tunazungumzia uwepo wa kitu fulani, yani existence. Kwa mfano ukisema have you heard of Zuchu? She's the best female artist in Tanzania. Hapo umezungumzia uwepo kwamba umesikia kuhusu Zuchu, yeye ndiyo msanii bora wa kike Tanzania. Hapo tumezungumzia uwepo wa Zuchu kuwa ni msanii bora wa kike Tanzania. Lakini ukisema hear about unazungumzia kusikia vitu kama vile matukio, taarifa na habari mbalimbali. Hapa tunatumia hear about. Mfano, have you heard about the crisis in Gaza? It seems like several people died. Ukiongea hivyo unakuwa umezungumzia matukio yanayotokea kule Gaza, kwamba je, umesikia kuhusu Gaza? Umesikia kuhusu mgogoro wa Gaza? Inasemekana kwamba watu kadhaa wamefariki dunia na vitu kama hivyo. Tunga sentensi hapo chini kutumia hear of na hear about. Mimi naitwa Yasini, nitapita kuona grama yako, utakuwa umejifunza kitu. Kumbuka tunajifunza Kiingereza.